Karibu katika darasa letu la leo ambapo leo tutaangalia hoja ya baadhi ya wanasarufi katika kudai juu ya kutokuwepo kwa kirai tenzi. Swali linasema baadhi ya waandishi wa sarufi ya Kiswahili wanadai kwamba hakuna tungo iitwayo kirai kitenzi na wengine wanazungumzia kuwepo kwa kirai cha aina hii. Wewe una maoni gani kuhusu ukinzani huo? Tetea hoja zako kwa mifano ya kutosha. Majibu yetu yatakwenda hivi. Kwanza, jaribu kuangalia wataalamu mbalimbali wanaeleza nini kuhusu dhana ya kirai kitenzi. Ukimwangalia Kihore na wenzake, wanasema kirai kitenzi ni kirai ambacho kimekitwa katika kitenzi. Hii ina maana kuwa neno kuu katika aina ya kirai ni kitenzi. Wakati Masamba na wenzake 1999 wao wanasema kirai kitenzi ni kirai ambacho kimekitwa katika kitenzi au katika mahusiano ya kitenzi na neno au mafungu ya maneno. Kwa maelezo ya wataalamu hapo waliotajwa hapo, ni dhahiri kuwa kirai kitenzi kipo katika lugha ya Kiswahili. Kirai kwa fasili yake ni tungo yenye neno moja au zaidi, ambapo huwa na neno kuu linalotawala maneno mengine na kijalizo kimoja au zaidi. Swala la kuwepo kwa kirai kitenzi halikupaswa kuwa na mvutano wowote kutokana na ukweli kwamba sarufi miundo virai inatambua muundo wa sentensi ukiwa na kirai nomino na kirai kitenzi, yaani ke ne na kete, kama vipashio vikuu vya sentensi. Kwa msingi huo, kirai kitenzi kt ni kategoria ya msingi katika kategoria za virai. Mifano ya kirai kitenzi katika miundo mbalimbali ni kama ifuatayo. Tuna muundo wa kirai kitenzi pekee, mfano ameumia, tutafanikiwa, tutashinda. Kitenzi kikuu na nomino au kirai nomino, kwa mfano amempa talaka, ametuma mahari, tumeimbiwa wimbo. Pia kitenzi kikuu na nomino mbili au kirai nomino, mfano amemwimbia mtoto wimbo, amemnunulia mama zawadi, amemchapa mwanafunzi viboko. Pia tuna muundo wa kitenzi kisaidizi au vitenzi visaidizi na kitenzi kikuu. Mfano anapenda kuimba, nitakwenda kusali, alikuwa anataka kuondoka na kadhalika. Hitimisho hapa tunasema kwa maelezo na mifano hiyo ni sahihi kuhitimisha kuwa kirai kitenzi kipo katika lugha ya Kiswahili na kuwepo kwake wala hakuhitaji kuibua mjadala mrefu. Karibu katika mfululizo wa madarasa ya Jifunze Kiswahili na Mwalimu Maeda. Asante.